Basi tumekuja kwenye ziara ya kukagua huu mto, mto Mvua, mto Mgeta, mto Dutumi, yote hii miti, hiyo mito inapeleka maji katika mto Ruvu ambacho ni chanzo kikubwa cha maji kwa ajili ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuja baada ya kupata changamoto ya kina cha maji kupungua, na sasa tuko hapa Dutumi na nyie wenyewe ni mashahidi. Maji mvua ikinyesha yanafika wapi? Yanakwenda mpaka nje, na mnaona yalivyo sasa. Kwa hiyo maji yamepungua sana, na Dar es Salaam tumepata changamoto ya maji kutokana na kina cha maji ambako chanzo chake ni huku kwenu kupungua. Tumeukagua huu mto kuanzia Bagamoyo, tumeenda Ruvu chini, tumekuja Ruvu juu, tumepita maeneo yote katika wilaya ya Bagamoyo, katika wilaya ya Kibaha, na sasa tuko mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Morogoro na hasa Morogoro vijijini. Kwa hiyo kwa hali iliyopo, tulichokigundua, zipo jitihada kubwa zimefanyika na watu wa bonde katika kuhakikisha kwamba mto wetu unaendelea kuwa salama, lakini tumethibitisha na tumeona, na hasa huku Morogoro kuna makundi mengi ya ng'ombe. Kuna makundi mengi ya ng'ombe hapa Dutumi, Mvua. Kwa hiyo Morogoro vijijini huku ambako ndo chanzo cha maji, makundi mengi ya ng'ombe yapo na yanaharibu mazingira. Nashukuru kwamba tumekuwa na ziara nzuri ya kukagua mto Ruvu, tumeenda mpaka kwenye vyanzo, mto Mgeta, Mvua. Kwa hiyo kote tumefika huko. Kama tulivyosema awali kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwamba kina cha maji kimepungua, na kimepungua kwa sababu ya ukame, lakini pia kuna matendo ya kibinadamu, shughuli za kibinadamu za kijamii ambazo pia zinaathiri mazingira. Kwa hiyo kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa juzi, leo tumeweza kukagua mto wote nikiwa na mkuu wa wilaya ya Kibaha ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeenda maeneo yote kuanzia wilaya ya Bagamoyo ambako maji haya yanaenda, tumepita kwenye chanzo cha Ruvu chini na Ruvu juu, lakini kwenda katika milima ya Uluguru na hasa wilaya ya Morogoro vijijini, na tumeweza kutua Dutumi ambako pia kuna vyanzo vya maji. Kwa hiyo hali ni ile ile na inaendelea kupungua zaidi kwa sababu mvua bado tulizokuwa tunazitegemea za mwezi wa 10, mwezi wa 11 bado mvua hazijaweza kunyesha. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali inachukua kila hatua kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hii ya maji kwa wakazi wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na hasa Dar es Salaam, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza kuona kwamba maji yanapatikana yale lita milioni 70 kutoka katika visima 7 vya Kigamboni. Kazi hiyo imefanyika na jana Waziri Mkuu alifika, na usiku kucha wa leo mamlaka ya maji ilikuwa sasa inataka kuconnect na bomba linalopita baharini ili maji yale yaingie katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia maelekezo baada ya kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza hatua za haraka ziendelee kuchukuliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba visima 197 ambavyo vilichimbwa katika operation ya mwaka 1997 vyote vinaangaliwa. Wataalamu wa maji, Wizara ya Maji wameagizwa na Mamlaka ya Maji kuhakikisha visima hivyo vinakaguliwa na kuhakikisha maji hayo yanaingizwa katika utaratibu wa kupunguza mgao wa maji. Lakini zaidi ni kwamba Waziri Mkuu ameshaagiza kuendelea kuchukua hatua za haraka ikiwemo kwamba kutumia mitambo ya walionayo Wizara ya Maji, Chuo cha maji na mamlaka kwa pamoja kuhakikisha kwamba mahali ambapo pana maji na hasa Kigamboni na maeneo mengine tuchimbe visima vya dharura. Kazi hiyo Mheshimiwa Waziri wa Maji anaisimamia na mamlaka ya maji, kwa sababu yeye ndio mwenye jukumu hilo na la chuo cha maji, kwa maana wataalamu na hiyo mitambo, wakala wa kuchimba visima. Kazi hiyo baada ya maagizo ya Waziri Mkuu tuliyafanya jana. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni kuendelea kuwa watulivu. Serikali inachukua kila hatua, hatulali usiku na mchana kuhakikisha kwamba kero hii na makali haya ya mgao wa maji yanapungua, na mbele yetu kila hatua tutakayoiona ya haraka tutaendelea kuchukua hatua, lakini pia kwa maana ya hatua za muda mrefu ni pamoja na ujenzi wa bwawa la Kidunda ambalo tayari mkandarasi amesha saini. Hayo ni mategemeo yetu kwamba katika miezi 36 basi itakapokuja kutokea tena ukamwe, basi tutakuwa na maji ya kutosha katika bwawa la Kidunda baada ya mradi ule kukamilika. Wito kwa wananchi wa mkoa wa Pwani na Morogoro, tumeshaeleza katika mkutano wetu Dutumi, wote wanaofanya shughuli za kijamii katika mto Ruvu na vyanzo vyake, ikiwemo mifugo tuliyoiona katika maeneo ya Morogoro vijijini, wao tumeshaelekezana na yupo hapa kaimu mkuu wa mkoa wa Pwani, wataitisha vikao vya kamati za ulinzi na usalama za wilaya ya Kibaha, Bagamoyo na Morogoro kushughulika hasa na wavamizi waliovamia vyanzo vya maji na watu wanaofanya shughuli za uchepushaji. Japo bonde nao wamefanya kazi kubwa, tumeona maeneo machache sana ambayo maji yameweza kuchepushwa. Naamini baada ya sisi kupita, kamati za ulinzi na usalama katika wilaya hizo tatu watapata nafasi sasa ya kutekeleza majukumu yao kupita. Na uzuri tulikuwa na watu wa bonde, tumechukua coordinates zote ambako tumeona uchepushaji na ambapo mifugo ipo, na wananchi wa Dutumi tumeongea nao kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Morogoro kuhakikisha kwamba wanaondoa mifugo yao katika maeneo ya hifadhi ya mto. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekuwa na ziara nzuri, tumejionea. Operation ilifanyika, lakini unajua binadamu wabishi wapo ambao ndo maeneo hayo tuliyoweza kuyaona machache ambayo watu wamechepusha maji, lakini kikubwa ni mifugo katika wilaya ya Morogoro vijijini. Asanteni.